Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam na taifa. Moja, tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari kuweza kushukuru kwa vijana wetu wa bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, kwa amani waliokuwa nayo na utulivu waliokuwa nao, na tumesema waendelee na utulivu huo huo. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuwashukuru vijana wetu wote hawa maafisa wa usafirishaji. Lakini jambo la pili, tulikuwa tuna maandalizi ya kongamano kubwa ambalo kongamano hili lilikuwa linabeba zaidi ya watu 5,000. Katika hili kongamano tulikuwa tulifanye Disemba hii, lakini kutokana na haya mambo yaliyokuwa yametokea hapa kati tumebidi kuliahirisha, tutalipeleka mpaka Januari, mpaka hivyo itakavyopenda tutataja tarehe ni lini. Lakini katika tarehe hiyo ambayo tutakayoitaja, moja, hilo kongamano litakuwa lina mambo yasozidi matano au sita, lakini nitataja mambo mawili. Jambo la kwanza, serikali lazima iangalie changamoto za bodaboda na bajaji. Changamoto ya kwanza ya bodaboda au bajaji, kuto kupata mikopo kwa wakati. Lakini pili, kuto kutengenezewa mipango kazi mizuri ya wao, uboreshaji wa ufanyaji wao kazi, kwa sababu ukiangalia wengi katika vituo vyetu vya bodaboda au bajaji tunakaa chini ya jua, lakini serikali katika hiyo changamoto inaweza ikatengeneza vibanda vya kisasa, bodaboda na bajaji wakakaa pale pindi wanapoweza kusubiri abiria. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo, upatikanaji wa mikopo, lakini changamoto ya pili ni hiyo pale bodaboda na bajaji wanapokaa mazingira sio rafiki. La kwanza. Lakini la pili, lazima iangalie fursa ya kuwawezesha hawa bodaboda na bajaji. Na tunaona ndani ya siku 100 ambazo alizotoa zile Mheshimiwa Rais alisema ndani ya siku 100 zitatoka zile bilioni 200. Lakini katika zile bilioni 200 na sisi kama maafisa usafirishaji mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tuone kwamba tunaweza kunufaikaje katika hizi bilioni 200. Sasa na katika hilo kongamano kubwa hatutolifanya kuwepo sisi tu. Tumezoea tukifanya mikutano yetu tunakuwa na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini mkutano huu mkubwa tutaomba tuwe na kiongozi mkubwa wa serikali ili kumweleza changamoto za bodaboda na bajaji, ili kumweleza fursa ambazo zinatakiwa zipatikane kwenye bajaji na bodaboda. Na fursa hizi au changamoto hizi hatutohitaji ziwe tumezipeleka changamoto zetu halafu zimekaliwa kimya. Changamoto hizi tutaomba zitakapofika basi wazifanyie changanuzi kwa haraka sana, ili kuona hawa vijana wa bodaboda na bajaji wanasaidiwaje au zinaondokaje zile changamoto zao kabisa.